So leo nataka nipige story kidogo, ni kitu nimekiona katika TV. I mean, kabla tujafika hapo, ngoja turudi nyuma kidogo. Enzi zamani, baada ya independence, Tanzania ilikuwa ina the highest percentage ya wanafunzi shuleni Afrika nzima, 92%. Wanafunzi wanaoingia sekondari sasa hivi ni chini ya asilimia 34. Sasa kuna mengi yanayochangia mambo kuwa namna hii, lakini let's not get into that. Mimi turudi katika story yetu niliyosema tunaongelea leo, ambayo nimeona katika TV. Nilishangazwa kumwona kiongozi mmoja katembelea kijijini, na story ilikuwa kama hivi. Mama mmoja akapata watoto wanne. Huyu mama ni mwalimu na mume wake ana makaratasi au tuseme credentials kuweza kuwa mwalimu, lakini sio mwalimu. Sio mwalimu sehemu yoyote, ana kazi. Sasa mambo ni magumu na walikuwa wanataka msaada, na hali yao hiyo iliyokuwa ngumu, watoto wanne na mama yuko nyumbani, sio mchezo. Sasa mume alipata nafasi kuweza kuomba msaada katika mkutano ambayo huyo kiongozi ametokea, na ombi hilo ilikuwa ni ombi la kazi, kazi ya ualimu hapo hapo kijiji iko iko, shule hiyo hiyo ambayo yeye alisoma hapo zamani, ambayo inahitaji walimu zaidi. I mean, kwa sababu tunaelewa hili tatizo, upungufu wa walimu mashuleni sana sana vijijini. Lakini kiongozi akamjibu na kumwambia, mimi nitakupatia pikipiki. Sasa pikipiki kweli? Hao watoto atawabeba vipi kuwapeleka hospitali? Afadhali angesema nitakupatia bajaji. Msaada ni msaada, lakini ombi la walimu ni msaada unaotoa msaada zaidi. Kama kiongozi angeweza kusaidia hiyo familia na angeweza kuwasaidia wanakijiji wa hapo na watoto wao wengine, kuwapatia mwalimu ambayo angewasaidia wao na hao watoto nao angeleta maendeleo zaidi hapo hapo kijijini. Ni msaada unaoendelea kutoa msaada. Na bajaji nao ingesaidia, lakini hiyo mengine hayo. Maybe kukuwa kuna mengine zaidi nyuma ambayo hatujui, labda aliongea zaidi, lakini wenyewe waliona pale msaada wa pikipiki ndio unaleta maana sana, ndio maana wakaweka mpaka kwenye TV kuonyesha kwamba ndio msaada uliotolewa katika hiyo kijiji. I mean, nilishindwa kuelewa. Kama wewe unaelewa, please, kama unaelewa hii story zaidi, naomba tueleze hapo chini, hapo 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 chini, kwa sababu mi nimeshindwa. Let's build, yo. Let's build.